بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, katika silsila ya darsa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia Ghazwatu Badr al-Kubra. Na kikao cha jana tulimalizia kueleza idadi asli ya washirikina waliotoka Makka kuelekea Badr, na tukataja kuwa asli ya idadi yao ilikuwa ni 1319 kabla wengine kurudi. Makuraish wakatoka wakiwa chini ya kamanda wao Abu Jahl ibn Hisham la'anahu Allah. Yeye ndiye alikuwa komanda wa jeshi la Makuraish. Na jana tuligusia mpaka hapo. Lama faraghat Quraish min jahaziha, Makuraish walipomaliza kujiandaa kwa ajili ya kwenda vitani, wa ajma'at ala al-masir, ذكرت ما كان بينها وبين بني بكر من العداوة والحرب. Kabla ya kutoka Makka, Makuraish wakakumbushana na kukumbuka uadui uliokuwa baina yao na kabila la Bani Bakr. Faqalu, wakaambizana kabla ya kuondoka, inna nakhsha an yatuna min khalfina, tukiondoka hapa Makka twachelea kuwa Bani Bakr, kabila la Bani Bakr waweza kuja wakatuvamia nyuma yetu. Hili jambo walipokuwa wakilizungumza, kada dhalika yuthnihim, ikakaribia kuwavunja moyo wasiende katika vita vya Badr. Fatabadda lahum Iblis fi surati Suraqa ibn Malik al-Mudliji. Iblis akajitokeza katika sura ya Suraqa ibn Malik. Na Suraqa ni yule aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar walipokuwa katika hijra. Yeye ndiyo akawadiriki, ikawa farasi wake iwazama mpaka akaomba msamaha akarudi. Akaja katika sura ya Suraqa. Na Suraqa ibn Malik kana min ashrafi Bani Kinana, alikuwa ni katika watu waheshimiwa katika kabila la Bani Kinana. Faqala lahum ana jarun lakum, ana lakum jarun min an ya'tiyakum Kinanatu min khalfikum bi shay'in takrahunahu. Suraqa kawaambia, mimi nitawasimamia, nitawazuia kabila langu wasije kuwavamia. Lakini asli ya utesi baina ya Bani Bakrin na Makuraish ni kitu gani? Kuna kisa kilitokea kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Ibn Ishaq katika kitabu chake Sira aeleza tukio hili, akasema kuwa kanat alharb allati waqa'at baina Quraish wa baina Bani Bakr, vile vita vilivyotokea baina ya Quraish na Bani Bakr, akieleza sababu yake, anna Ibn Lahfas ibn al-Akhyaf min Bani Amir ibn Lu'ay قتله رجل من بني بكر بإشارة من عامر بن يزيد أحد بني بكر. Huyu bwana Ibn Lahfas Ibn al-Akhyaf ni katika kabila la Bani Amir ibn Lu'ay, aliuawa na bwana mmoja katika kabila la Bani Bakr wakati wa jahiliya, na aliyemwambia amuue ni Amir ibn Yazid ambao ni mmoja katika kabila la Bani Bakr. Thumma akhadha bi tha'rihi akhuhu Mikraz ibn Hafs faqatala Amiran, kisha ndugu yake akalipiza kisasi akamuua huyu Amir, huyu aliamrisha ndugu yake auawe, akamuua. Kisha akauchukua upanga wake akamdunga katika tumbo lake, kisha akaja usiku usiku akamwangika katika al-Kaaba, akamwangika juu katika al-Kaaba. Katika hali kama hii ikawa kuzuke vita baina ya makabila haya mawili, Makuraish na Bani Bakr. Akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashughulishwa kutokana na hivi vita, lakini sasa hivi wenda vitani wakakumbuka kuwa bado sisi tuna kisasi na hawa watu, tuweza kuondoka sisi, wakaja wakatuvamia kwa nyuma. Kwa hivyo Suraka ambaye ni katika watu wa wale maadui zao, lakini si yeye mwenyewe, akatokea Iblis katika sura ya Suraka kuambia kuwa msijali, watu wangu nitawazuia, nyinyi nendeni kapambaneni kule, endeleeni. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelitaja katika suratul Anfal aliposema, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Na hii aya yaeleza ili tukio la Iblis alipokuja katika sura ya Suraka kuwatia himma kuwa hamwezi kushindwa nyinyi, nendeni na mimi nitawahami huko nyuma. Fahina idhin kharaju bihaddihim wa hadidihim, hapo Makuraish wakatoka kwa hasira sana dhidi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Yuhadduna Allah wa rasulahu, kumfanyia uadui Allah na mtume wake. Wa ma'ahum alqiyan yadribna bidufuf, na Makuraish walitoka wakiwa na vijakazi, kazi yao kupiga madufu, yani wapiga madufu kuwatia moyo. Hii kazi ya kupiga madufu hata Makuraish ilikuwa wakiwapa watoto wa kike, yani wale vijakazi ndio wapiga. Hasa usikubali mwanamume mzima kupewa dufu kapiga, umfananishwa na vijakazi vya kikafiri huko wa Makuraish. Ndio kazi yao, ilikuwa kazi yao kupiga madufu, kisha wakiwaimbia mabwana wakubwa, kisha wakienda. Sasa kupiga madufu kwa wanaume ni utumwa, si kazi ya wanaume. Tena si utumwa wa mwanamume, ni utumwa wa kike. Yani wewe kama mfano wa kijakazi wakati wa jahilia. Sasa wakawabeba wale vijakazi, kazi yao kupiga madufu, wakiwachezea wale Makureishi na wakiwaimbia ili kuwatia moyo katika vile vita. Na katika nyimbo walizokuwa wakiimba, waimba nyimbo za hija, yani za kuwatusi Waislamu, maneno ya kuwaudhi Waislamu. Wakaondoka Makuraish wahum fi ghayati albatari walkibri walkhuyala, wakiwa na kibri kabisa na kujiona kabisa, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa an-nas. Makuraish wakatoka waelekea Badr, lakini hili jeshi la idadi hii lahitaji chakula, nani atakayewalisha? Wakatokea katika Makuraish wale waliokuwa na uwezo Wakasema sisi tutasimamia ili jeshi kula kuanzia kwenda mpaka kurudi. Na walikuwa watu 12. Miongoni mwao alikuwepo Umayya ibn Khalaf ambaye jana tulimtaja. Na Umayya ibn Khalaf mtu wa ajabu sana. Tulitaja kisa chake yeye na Saad ibn Muadh alipotoka Madina kwenda kufanya umra, alikuwa akishukia kwake katika hali ya kutufu. Jana tumeeleza Umayya ibn Khalaf akawa atufu pamoja na Saad ibn Muadh. Abu Jahal akamuona, akamuuliza Umayya, huyo uliokuwa naye nani? Akamwambia huyu ni Saad ibn Muadh, sayyidu ahli al-Madina, bwana mheshimiwa mkubwa wa watu wa Madina, niko naye hapa. Abu Jahal akamwambia, nyinyi ndio wale mliomuhami Muhammad mkasema mtamlinda yoyote atakayekuja kumvamia ndani ya Madina, kisha watufu katika Al-Kaaba ukiwa na amani wewe. Wallahi lau kama si Umayya ambaye amuita Abu Safwan, wewe usingerudi kwenu salama. Saad ibn Muadh akamwangalia Abu Jahal akamwambia, hebu nijaribu, jaribu kunikaribia, wallahi hakuna msafara wa Makuraish utapita katika njia ya Madina salama, nyinyi mtakufana njaa hapa Makka, niguse. Abu Jahal likamuudhi sana. Walivyokuwa warudi nyumbani kwa Umayya ibn Khalaf, akamwambia Umayya, wallahi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema atakuua wewe. Amuuliza aina fi Makka, nitauawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake nikiwa Makka? Qala la adri, sijui wapi, lakini namsikia na masikio yangu akisema kuwa wewe watakuua. Qala inna Muhammadan idha takallama la yakdhib. Na ushirikina wake asema Muhammad akizungumza asemi uongo. Kwa hiyo alikuwa yeye wajua kuwa atauawa. Sasa vita vilivyotangazwa watu waenda vitani, akasema mimi sendi, mimi nabaki hapa, nitauawa. Abu Jahal akamwambia ukibaki wewe hakwendi mtu, watu wakutizama wewe. Akamng'ang'ania mpaka akakubali, wacha twende. Arudi nyumbani, mkeo amwambia, wewe wasahau unaambiwa nini na yule mwenzako kutoka Madina, wewe enda kuuawa wewe. Asema nenda hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Nisipoenda mimi hakuna mtu atakwenda. Kwa Umayya ni katika waheshimiwa wa Makuraish, alikuwa katika wale wanaowalisha. Abu Jahal bila shaka, wewe ukitaja listi ya watu waovu katika Makuraish kabla ya kufa Abu Jahal, katika jambo lolote ujue yeye yumo. Yani amesimama kwa kila njia kutaka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzuia Uislamu. Abu Jahal pia akajitolea. Hakim ibn Hizam ambaye baadaye akasilimu katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye akasilimu, na wengineo. Wakana kullu wahidin minhum yanharu kulla yawmin 10 ila 9 min al-ibil. Sasa karamu yenyewe vipi? Kila mmoja amejitolea siku yake achinja ngamia 10, 9 mpaka 10 ngamia. Kisha watu wachoma manyama wakila tu, huku waimbiwa na vijakazi. Ngamia 10 zaangushwa kila siku. Kwa hii ndio ilikuwa hali. Wakajitolea mali zao kwa ajili ya kunusuru jeshi la kufuru. Allah subhanahu wa ta'ala sema, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kizungumzia tukio hili sema, wale waliokufuru watoa mali zao ili kuwazuia watu kutokana na njia ya Allah. Fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra, watazitoa mali zao nyingi kisha itakuwa ni majuto kwa wao, bimaana hawatapata kile wanachokilenga. Thumma yughlabun, kisha watashindwa hivyo hivyo, hawatashinda. Kwa hiyo wakawa watoa wakichinja huku waenda kule. Abu Sufyan katika msafara wake, kana Abu Sufyan yasiru bil'iri ala at-tariq ar-ra'isi, Alikuwa mwanzo akifuata ile njia ya kawaida ya kutoka Sham apitie Badr arudi zake wapi? Makka. Wakana hadhiran mutayaqidan. Abu Sufyan alikuwa na tahadhari sana kwa sababu yajua aweza kuvamiwa. Falamma iqtaraba min ma'i Badr, alipokaribia na visima vile vya Badr pale, laqiya Majdi ibn Amr al-Juhani, kamkuta huyu bwana njiani. Faqala lahu hal ahsasta ahadan min uyuni Muhammadin. Bwana alikuwa bado ni mshirikina, amuuliza hukuona mtu yoyote katika majasusi wa Muhammad? Uyuni yani majasusi. Mtume sallam alikuwa akituma majasusi kwenda kuangalia zile habari anazozitaka. Qala wallahi ma raaitu ahadan unkiruhu, mimi sikuona mtu, labda naona labda ni katika wao, sijaona mtu. Illa anni qad raaitu rakibaini qad anakha ila hadha at-tal, lakini nimeona watu wawili waliweka ngamia wao wakakaa pale kwenye kile kilima cha mchanga, tifu la mchanga lile pale walikuwa wamekaa, kisha wakaondoka. Qala thumma istaqaya fi shannin lahuma thumma intalaqa, wakaja na kiriba chao katika maji kisha wakaondoka watu wawili. Wa ashara ila manakhi, akamwonyesha ile sehemu walioshukia. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au akaishiria ile sehemu, na waliokuwa pale ni masahaba wawili, mmoja kwa jina Basbasah ibn Amr al-Juhani radhiyallahu anhu wa Adi ibn Abi az-Zughba radhiyallahu anhu. Hawa watu wawili alikuwa Mtume sallam amewatuma kwenda kuangalia habari za Makuraish, ule msafara wao umepita wapi, uenda wapi, wamrudishie habari. Fajaa Abu Sufyan ila manakhihima, angalia alikuwa na tajruba Abu Sufyan, akaja mpaka ile sehemu aliyoshukia. Bila shaka walingamia wakishukia sehemu wataangusha kinyesi pale. Fa akhadha min ab'ari ba'irayhima fafattahu, akachukua kile kinyesi kisha akakivunja hivi, tizama. Fa idha fihi nawa, akaona kuna konde za tende, kuna athari ya konde za tende. Na walikuwa watu wa Madina wakiwapa ngamia wao katika chakula zile konde za tende, wakisaga kisha wakiwapa. Faqala hadhihi wallahi alaifu Yathrib, sema kinyesi hiki wallahi chatokamana na chakula cha wapi? Ngamia wa Madina. Wa hadhihi uyunu Muhammad, na hawa ni majasusi wa Muhammad wamepitia hapa. Farajaa ila ashabihi sari'an, Abu Sufyan akarudi kwa wenzake mbio. Fadharaba wujuha al-ba'ir au fadharaba wujuha al-'ir, akawa apiga walingamia awageuza njia ili asipite ile njia ya kawaida. Wattajaha biha nahwa sahil al-bahr, akaelekea katika ufuo wa bahari, kwa akachukua njia isiyokuwa ile njia ya kawaida. Wataraka at-tariqa ar-ra'isi alladhi yamurru bi Badr ala al-yasar, akawacha ile njia ya kawaida ile ambayo watu wote hupita, akaiwacha upande wake wa kushoto, akaelekea upande wa baharini. Thumma asra'a fanaja, akapita haraka akaokoka. Akija Mtume sana na masahaba tayari wameokosa msafara. Wabihadha naja bilqafilati min almuslimin, kwa njia hii akaweza kujinasua kutokamana na Waislamu. Na huu ulikuwa ni msafara ndio uvamiwe na Mtume sallam na masahaba wake wa Makuraish. Falamma raa Abu Sufyan annahu qad naja bil'ir arsala ila Quraish. Abu Sufyan alipoona tumepita salama, hatukuwahi kuvamiwa, akatuma tena mtu aende akapeleke ujumbe kwa Makuraish. Ujumbe wenyewe wasema hivi, kamtuma kwa Makuraish Qais ibn Mri'i al-Qais. Mri'i al-Qais maarufu, shair, الشاعر الجاهلي معروف. Akamtuma mtoto wake Qais, akampa barua, akasema ndani yake, Innakum innama kharajtum litamna'u 'irakum wa rijalakum wa amwalakum, nyinyi mmetoka huko kwenu kwa ajili ya kuhifadhi msafara wenu wa biashara na bidhaa zake na watu wenu waliotoka na biashara hizi. Faqad najaha Allahu farji'u, Allah ameuokoa msafara wenu, rudini. Bimaana hakuna haja nini ya vita. Tupigania nini baada ya hapo? Tungelikuwa tupigana kwa sababu tutetea kitu fulani. Sasa hivi hakuna tena kitu, nyinyi rudini. Abu Sufyan awaambia Makuraish. Falamma qala lahum ar-rasul dhalika wa hum ma zalu biljuhfa, yule bwana aliyetumwa alipowafikishia habari, na wao bado walikuwa katika sehemu inayojulikana kama Juhfa, hawajafika Badr. Hamu birrujuu, Makuraish wakawa na nia ya kurudi, lakini si mwajua yuko nani pale. Faqala taghiyatu Quraish Abu Jahl la'anahu Allah, Abu Jahl lile jambazi lile akawaambia wenzake, wallahi la narji'u hatta narida badran, wallahi haturudi mpaka tufike Badr. Fanuqimu biha thalathan, kisha tukae siku tatu. Tufanya nini siku tatu? Fananhara aljazur, tuchinje ngamia. Wanut'ima at'am, tulishe watu chakula, watu yani washerekee wale manyama pale. Wanasqi alkhamr, tunyweshe watu pombe, walikuwa wamebeba pombe tunwe. Wata'zifa alaina alqiyan, na vijakazi wacheze watuimbie. Hatta tasmaa bina alarabu wa bimasirina wa jam'ina, mpaka Waarabu wote habari zifikie kwao na jeshi letu hili tulilotoka nalo. Fala yazaluna yahabunana abadan ba'daha, Waarabu wote watatuogopa baada ya hapo, wote watakuwa watuogopa, wakisikia Makureishi watakuwa wakiwaogopa. Twendeni. Amada ya Abu Jahal, maneno haya awaambia ili kuwatia moto waende wakapigana. Walakin ala raghm Abi Jahl qama al-Akhnas ibn Shuraiq. Kuna bwana mmoja aitwa al-Akhnas, na maneno haya matamu aliyozungumza Abu Jahl aliyozungumza akasimama yeye. Wakana halifan li Bani Zuhra, huyo alikuwa na Bani Zuhra, kabila la Bani Zuhra. Faqala ya Bani Zuhra, mimi siwazungumzii nyote, mimi nazungumza na watu wangu. Enyi kabila la Bani Zuhra, qad najja Allahu lakum amwalakum, Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoleeni nyinyi mali zenu, hazikupatikana na udhia wa aina yote. Wa khallasa lakum sahibakum Makhrama ibn Nawfal, na kulikuwa na mtu wao pale Makhrama ibn Nawfal ambaye ni ndugu yao, wamekwenda pale kwa ajili ya kumnusuru asije akauawa, pia ashaokoka. Wa inma nafartum litamna'uhu wa malahu, nyinyi mmetoka kwa ajili ya kumhami ndugu yenu na mali yake. Faj'alu bi jubnaha warji'u, nibandikeni mimi uoga. Mtu yoyote akiwauliza kwa nini mregea, sema yule muoga anatuambia turegee, rudini. Halafu munitaje mimi hapa, mimi ndio mmesema murudi, msiende katika hivi vita. Huyu mjinga huyu enda kuwapeleka mahali hamna salama. Akampinga Abu Jahal. Fa innahu la hajata lakum bi an takhruju fi ghairi dhai'a. Tayeb, nyinyi mwatoka, mna haja gani ya kutoka? Hakuna mali yoyote mnakopigania kule, hakuna kitu cha kuwatoa nyinyi. La ma yaqulu hadha, mimi maneno yangu ni kinyume na anayosema, si anayosema nani huyu. Akamnyoshia nani? Abu Jahal. Faraja'u min al-Juhfa, kabila lote la Bani Zuhra wakageuka wakarudi zao. Falam yashhadha zuhriyun wahid, hakuna katika kabila la Bani Zuhra hata mmoja aliyehudhuria katika vita vya Badr, katika washirikina wakarejea zao. Wakanu hawali 100 rajul wa qila 300 rajul, walikuwa takriban watu 100 mpaka 300. Na hii ndiyo sababu ile idadi kuanza kufanya nini? Kupungua. Jamaa wakageuka wakarudi zao.
Banu Hashim wakaona ndiyo nafasi, kwa nini twende tukampiga ndugu yetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika Banu Hashim, na Abu Jahal aliwalazimisha Banu Hashim watoke pamoja na yeye ili waende wakapigana. Banu Hashim wakaona sasa hii ndio nafasi, si hakuna chochote cha kupiganiwa, sisi turudi zetu. Abu Jahal alipoona hivyo, fashtadda alaihim Abu Jahal, Abu Jahal akawa mkali sana. Qala wallahi la tufariquna hadhihi al'isabatu hatta narji', ama hawa hawaondoki, hao ndio walituletea balaa yote hao. Wakasema kuna mtume kwa wao, kisha wao ndio warudi, mtabaki nyinyi mpaka turudi sote. Akawalazimisha Banu Hashim kubakia. Habari za kutoka Makuraish kutoka Makka zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale majasusi walipata habari wakamfikishia, ya Rasulullah, amri ni kadha wa kadha wa kadha. Wametoka kwa ajili ya kuhami msafara wao wa biashara za Makuraishi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa njiani pia aelekea kwenda kuvamia msafara Abu Sufyan, lakini msafara ushaponyoka, Makuraish waja, tufanyeje? فعند ذلك عقد رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا استشاريا. Mtume صلى الله عليه وسلم akaitisha kikao cha kushauriana baina yake yeye na masahaba aliyotoka na wao. Wa akhbara as-sahabata bi khuruj Quraish, akawajuza masahaba kuwa Makuraish wametoka na hakuna hapa isipokuwa kuna nini? Ni vita, kupambana na wao. Fakariha ba'dhum alqital, baadhi ya masahaba wakaona uzito kupigana. Kwa nini? Sababu ogopa Makuraish? La, la, kwa sababu yataka tufahamu walivyotoka kule Madina, walitoka kwa ajili ya kuvamia msafara, si kwa ajili ya vita. Kwa hivyo hawakuwa ni wenye kujiandaa kwa ajili ya vita, bimaana kisilaha, namna walivyotoka hawakutoka kwa ajili ya vita. Wakaona kama kutakuwa na uzito kuingia vitani wakati sisi hatujajiandaa kisawasawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauriana nao katika jambo hili, wasemaje katika suala hili? Ikawa kila mmoja katika masahaba atoa ushauri wake. Fa'inda dhalika takallama qadatu almuhajirin, wakaanza kuzungumza viongozi katika muhajirin waliohudhuria katika vile vita. Faqama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu faqala wa ahsana, akasimama Abu Bakr as-Siddiq akazungumza maneno mazuri kumtia moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu faqala, kisha akasimama Umar ibn al-Khattab akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innaha Quraish wa izzuha wallahi ma dhallat mundhu azzat, ni Maquraish na izza waliokuwa nayo hawajawahi kudhalilika hao kutoka Allah awape utukufu. Wala amanat mundhu kafarat, na kutoka wakufuru hawajaamini hao. Wallahi latuqatilannaka fataahab lidhalika uhbatahu wa'idda lahu uddatahu, wallahi watakuja kupiga vita, wewe jiandae tu, tujiandae sisi kwa ajili ya vita, hakuna kitu kingine hapa, ni vita tu. Hawa watu wamekuja kwa ajili ya shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzungumza masahaba wakubwa hawa wawili, bado akawatizama wengine. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashiru alayya ayuha nnas, nipeni ushauri enyi watu, wasemaje? Nataka kusikia na wengine wazungumze. Faqama al-Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu, al-Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu akasimama kisimamo ambacho Ibn Mas'ud alikitamani sana, lau kama angelikuwa ni yeye alisema yale maneno. Ibn Mas'ud alikuwa akisema kumweleza Al-Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu, shahidtu min al-Miqdad ibn Amr mashhadan la an akuna sahibahu ahabba ilayya mimma udila bihi, Nimemshuhudia Al-Miqdad ibn Amr katika jambo alilosimamia, mimi niwe badala yake katika ile sehemu yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko chochote kinachofananishwa na kile alichokifanya, kuonyesha ule utukufu wa ile maqam aliyosimama Al-Miqdad ibn Amr. Asemaje Al-Miqdad? Sikiliza maneno mazuri aliyozungumza. Qala Al-Miqdad, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, imdhi lima araka Allah, we endelea katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza kufanya, fanya. Fanahnu ma'aka, sisi tuko pamoja na wewe, usio na wasiwasi, tuko pamoja na wewe. Wallahi ma naqulu laka kama qalat banu Israil li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wallahi hatukuambii sisi kama Banu Israil walivyomwambia Musa, nenda wewe Musa na Mola wako mkapigane, sisi tukungoja hapo, ukimaliza vita njoo. Hatukuambii hivyo. Lakini sisi tukwambia wewe, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako katika vile vita na sisi tuko pamoja na nyinyi katika vile vita. Walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa na yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, law sirta bina ila barki alghimadi lajaladna ma'aka min dunihi hatta tablughahu. Barki alghimad ni sehemu ya mbali sana, mwisho wa Yaman, na wengine wataja ni sehemu ambayo ina umbali wa siku 5 baina ya Makka na hiyo sehemu, mbali sana. Amwambia Rasulullah, ukatuambia sahihi twende huko, sisi tutakakamaa nyuma yako mpaka tufike, haturudi nyuma. Haya maneno yakampa moyo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya Imam al-Bukhari, Al-Miqdad anasema la naqulu kama qala qaumu Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila, sisi hatukuambii wewe kama watu wa Musa walivyomwambia Musa, nenda wewe na Mola wako mkapigane. La, walakinna nuqatilu an yaminika wa an shimalika wa baina yadayka wa khalfaka, sisi tutaminyana hapa, tupigane upande wako wa kulia, kushoto, mbele na nyuma, utatuona sisi. Haya maneno akayazungumza, kisha akasema fasha'nuka ya Rasulullah, sasa jambo liko kwako ya Rasulullah, wasemaje? Tuamrishe tu, sisi tuko chini yako, sema sisi tuko tayari. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud asema Al-Miqdad alipomaliza maneno, faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashraqa wajhuhu wasarrahu qawlu al-Miqdad, kamwona Mtume sallam uso wake wang'ara, akafurahi kwa yale maneno aliyoambiwa na Al-Miqdad. Lakini hata baada ya Al-Miqdad kuzungumza, thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashiru alayya ayuha nnas, bado ataka ushauri. Kwa nini Mtume sallam arejelea maneno? Wa inma yuridu al-ansar, hao waliozungumza ni katika muhajirun. Mtume sallam ataka kusikia kauli ya nani? Ya Ansar, kwa sababu Ansar ndio walikuwa wengi zaidi katika jeshi la Badr. Jeshi alikuwa na Mtume sallam Badr, wengi walikuwa ni katika Ansar, idadi yao ndio kubwa zaidi. Na kadhalika Ansar walipompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam Aqaba ya yeye kufanya hijra kuja Madina, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi tutakuhami maadamu uko wapi? Uko Madina, kama tunavyowahami wake zetu na watoto wetu. Lakini sasa wako Badr, Badr si Madina. Je, wako tayari kupambana na maadui wa Mtume sallam wakiwa nje ya Madina? Ikiwa watakataa hawalaumiwi, kwa sababu wao walisema kuwa tutakuhami ukiwa wapi? Madina. Huu ndio mkataba baina yetu. Sasa mpaka nisikie kwao wasemaje. Fafahimat al-ansar annahu ya'nihim, Ansar walikuwa wamenyamaza, lakini wakafahamu kila saa auliza ashiru alayya ayuha nnas, huyu atukusudia sisi, Mtume sallam atukusudia sisi, hajasikia kauli yetu. Faqama Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu Sayyidul Ansar. Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu ndiye yule ambaye alipofariki ilitetemeka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sababu ambazo zilipelekea akawa na utukufu wa namna hii ni mfano wa mawaqif kama hizi alizosimama. Hapa akasimama Sa'd ibn Mu'adh faqala wallahi lakaannaka turiduna ya Rasulullah, hebu ni kama watukusudia sisi ya Rasulullah. Qala sallallahu alayhi wasallam ajal, kweli mimi nawakusudia nyinyi, nataka kusikia kauli yenu Ansar msemaje. Faqala Sa'd, Sa'd akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad amanna bika wa saddaqnak, sisi tumekuamini tukakusadikisha katika yale uliokuja nayo. Washahidna anna ma ji'ta bihi huwa alhaq, na tumeshuhudia sote kuwa yale uliokuja nayo ni haki. Wa'atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana, na tulikupa ahadi kwa hilo, ala as-sam'i wat-ta'a, kuwa tutakusikiliza na kukutia Rasulullah. Famdi ya Rasulullah lima aradta fanahnu ma'aka, songa mbele, nenda ya Rasulullah kwa kile unachotaka kukifanya, sisi tuko pamoja na wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, hapa sasa na apa kwa yule ambaye amekutumiliza wewe kwa haki. Law ista'radta bina hadha albahr fakhudtahu lakhudnahu ma'aka, waiona hii bahari iliyoko mbele huko, ukituambia tuingie ndani ya hii bahari, sisi tutaingia pamoja na wewe, tuko tayari. Ma takhallafa minna rajulun wahid, hatobakia nyuma hata mtu mmoja, sote tutakwenda. Wama nakrahu an talqa bina aduwana ghadan, na sisi hatuchukii kesho kukutana na maadui zetu. Inna la sabrun fil harb sidqun fil liqa, sisi tuna subra katika vita, wewe hujatuona, na ni wa kweli katika kupambana na maadui zetu. Walaalla Allah yuriyaka minna ma taqarru bihi ainuka, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuonyesha kwetu sisi kile kitakachokufurahisha ya Rasulullah macho yako. Fasir bina ala barakatillah, twende ala barakatillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno ya Sa'd radhiyallahu anhu, fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqawli Sa'd radhiyallahu anhu wanashatahu dhalika, kafurahi sana kwa maneno ya Sa'd. Hili jambo likamtia nashat sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kutasawar ile hali waliokuwa nao masahaba wakati ule, na uchache wa silaha, uchache wa idadi, lakini hivi ndivyo walivyonusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala siru ala ismi Allahi azza wa jalla wa abshiru fa inna Allaha ta'ala qad wa'adani ihda at-ta'ifatayn wallahi lakaanni al'ana anzuru ila masari'i al-qawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twendeni kwa jina la Allah, na nawapa bishara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi mimi moja katika mawili, ima ule msafara au atanusuru katika hivi vita. Wallahi kana kwamba naona zile sehemu watakazoanguka mmoja mmoja katika wale watakaouawa katika hivi vita. Thumma akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhbiruhum bimasari'i alqawm. Mtume sallam akashika fimbo akawa aonyesha masahaba, muona hapa, kesho insha Allah ataanguka Abu Jahal hapa, hapa fulani ataanguka hapa na hapa, akawaonyesha sehemu moja baada nyingine, hapa ndio atakufia fulani na hapa atakufia fulani na hapa atakufia fulani. روى الإمام البخاري الإمام مسلم في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب سيما إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرينا مصارع أهل بدر بالأمس. Mtume صلى الله عليه وسلم alituonyesha sehemu za watakapokufa wale waliouawa katika vita vya Badr jana yake, kabla siku ya vita, kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu hadha masra'u fulanin ghadan, hapa ndio atakufia fulani kesho insha Allah. Hadha masra'u fulanin ghadan insha Allah, na hapa ndio atakufia fulani kesho insha Allah. Na mtaona Umar akisema fawalladhi ba'athahu bilhaq, na apa na yule aliyemtumiliza kwa haki, ma akhtau alhudud allati hadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawakutoka nje ya ile sehemu aliyoichora Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila aliyekufa alikufia pale pale alipoishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja baada ya mwingine. Kila aliyekufa amekufia pale sehemu aliyoishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa masahaba wakawa wako tayari kwenda kupambana na Makureishi. Akili ishaelekea sasa tuenda nini kwenye vita. Kwa wakawa waelekea katika sehemu ya Badr. Na hilo insha Allah taala takuja kulieleza namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Badr na namna alivyoliandaa jeshi lake kabla ya kupambana na Makuraish. Hayo insha Allah tutakuja kueleza katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr. Nasal Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.